Kodi ambayo naifungua na siri ambayo mimi naifungua hapa mwalimu wangu wa toni ya Kizanzibari ni Isha Ramadhani wa Makongo.
Nitaka kuuliza jamani, hawa wageni wangu wa leo jamani, nione kama wanasoma wanasema you guys are reading my mind.
Yaani sijui kama alikuwa. Kwa hiyo mimi ukinitendea wema nitakulipa fadhila. Fadhila yangu ndio hii, nikamwambia Isha utacheza.
Mashallah.
Na sikumwambia utacheza kama mke wangu, nimwambia utacheza kama Patima. Kwa siku unaomtumia Patima.
Akujua Patima ni nani?
Siku alomtumia script akauliza kwani Bahamadi nani? Nikamwambia Bahamadi mshikaji mmoja tutamkuta Zanzibar. Kwa sababu ningemwambia angesema ah.
Alikwambia hivyo eh? Angekataa.
Umeshafahamu vizuri bwana. Ya. Kwa sababu ni dada yangu, nikisema dada yangu maana yake ni dada ambaye ashawahi kunisaidia nikiwa kwenye kipindi kigumu sana.
Ndio, ndio.
Umenielewa vizuri bwana. Na yuko vile emotional, kitu analia.
Ah.
Yes. Kwa hiyo ningemwambia sasa.
Jike la simba analia.
Yes, ningemwambia bwana sister anaenda kucheza hapo kama mumeo mimi. Angekataa, we kakaangu.
Angekataa.
Kakaangu unakuwaje mume wangu?
Na kuona kwenye mume wangu.
Unaelewa?
Ni kweli?
Yes. Nikaja. Nikamwambia huyu akivuka maji tu kama kombe, kombe alivuki maji. Mara akivuka maji tu tayari. Nikamvusha maji, alivuka maji kama bana Bahamadi mie.
Ikawaje hapo kwanza? Hebu tuambie tu kidogo, ikawaje hapo?
Hiyo mara tatu yake kwenda nini hiyo shrumu hiyo.
Alitaka kurudi? Ni kwa sababu ulimwambia Bahamadi ndio mie.
Masara mbali hivyo.
Isha.
Umeelewa? Kwa hiyo
Isha, kweli leo Gabo umefungua code.
yes. Yaani mimi Isha amekwambia hapo kwamba ashai kuishi Zanzibar. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ile toni anaijua. Umenifahamu? Hata anavyoipresent saizi, aipresent ile vizuri kwa sababu ana visirani vyake, kwa sababu ya mzazi mwenzie, umeelewa? Kwa hiyo aipresent ile, lakini noma huyo.
Huyu tena
Isha akizungumza toni ya Kizanzibari tukiwa nje ya kamera ni kubwa kuliko anaoipresent ndani.
We.
Nikapenda the way anavyoongea. Nikamwambia bana, mimi unajua ni kidogo kasuku. Twende kazi. Yeye nakwambia ndio alikuwa ananifundisha alifu kwa ujiti. Mtu yani humo ni mwalimu wangu wa toni ya Kizanzibari ni Isha Ramadhani wa Makongo.
Wow.